Ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Bungoma na Transnzoia baada ya kuzinduliwa kwa mradi wa uchimbaji maji unaofadhiliwa na wadhamini kutoka Marekani. Msimamizi wa mradi huo Clayton Cowart amesema kuwa mradi huo unalenga kuwasaidia wakazi kupata maji safi, ikibainika kuwa wamekuwa wakitembea muda mrefu kutafuta maji. Visima 100 vinatarajiwa kuchimbwa.
Every month, paying a fee and just having wells built all over Kenya. This was our vision, and we said it would be done. And for those that didn't believe, we're now here, and it's happening. So we're true to our word.
From the Church of God, the Bible Way in Florida. We are committed to this cause here. And the beauty about this is you're here as the media team today. And since you're here today, you're going to see us next year where we're going to do another coverage.
Ni tulikuwa na shida ya maji. Hii ndio mradi ya kwanza tumeona hapa Mayanja. Huwa tunaona tu St. Kizito ndio wamechimba hii maji, na lakini hapa soko wamechimba, lakini wameweka sola, maji itoki. Kama hakuna jua hakuna maji. Sasa kama hii itakuwa itasaidia wenyeji wa hapa sana.